Pale Mathare. Na kutoka jijini Nairobi tuelekee moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo mwenzangu Rashid Ronald atakuwa anatuletea taarifa akiwa na Wilson Njega ambaye ni mshirikishi katika eneo la Nyanza, haswa akisimamia masuala ya usalama. Rashid, hebu tupashe haswa yanayojiri kwa sasa kutoka Kisumu.
Na asante sana kaka Lofty, ni kweli kabisa kwamba niko hapa Kisumu na kinyume na ilivyokuwa zile siku mbili za makabiliano hapa Kisumu ama maandamano, Lofty, nimezunguka kwenye mitaa kadha wa kadha, nimezunguka katika barabara za jiji, hali ni shwari. Mitaa kama vile Nyalenda ambapo kulikuwa makabiliano makali, maandamano ya hali ya juu, kule Obunga, mambo ni shwari tu, watu wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Ukienda sokoni, kina mama wameanza kuuza mboga, mama mboga wanaendelea na biashara zao. Zile matatu ambazo baadhi walikuwa wameogopa saa barabara, hali ni shwari. Kumbuka kwamba yalikuwa hapa Kisumu kilikuwa kile kitovu cha maandamano na kupelekea hata mtu mmoja kudaiwa kuuawa katika lile eneo la Maseno na baadhi kujeruhiwa. Na kitu ambacho maafisa wa polisi walifanya, bwana kaka Lofty, ni kwamba walihakikisha kwamba hakuna mtu yeyote anayeingia katikati ya jiji ama ukipenda Central Business District. Kumbuka kwamba katika siku zilizotangulia maandamano hayo yamekuwa, watu wamekuwa wakiingia katika Central CBD, wanaharibu biashara za watu, lakini mara hii hawakuweza kufanikiwa kuingia ndani. Maafisa wa polisi walihakikisha kwamba wamewazuia wale waandamanaji kiasi kwamba waliandamana tu katika mitaa kama vile Nyalenda kule ndani ndani. Na hivi leo ninaye kamishna wa eneo la Nyanza, Bwana Wilson Njega, pengine karibu katika KTN News. Naye kamishna wa Nyanza Bwana Wilson Njega ambaye atatuelezea. Bwana kamishna, polisi walifanya kazi yao vizuri, wakafanikiwa kuhakikisha kwamba hakuna maandamano yameingia katikati ya jiji, na lakini kumekuwa na lawama tu, wamelaumiwa hapa na pale. Taarifa yenu ni vipi?
Taarifa ni kwamba utulivu imerejea katika Kisumu na kaunti zile zingine za Nyanza, Siaya, Migori na Homa Bay. Utulivu imerudia, biashara zimerudi, public transport pia imerudi, wafanyikazi wako kazini, wale wa serikali na wale wa kibinafsi kwa business wamerudi. Tuseme kwamba over 90% ya businesses imerudi. Ile natoa mwito ni kwamba wale ambao hawajafungua wachache, less than 10% wafungue kwa sababu usalama ya kutosha imewekwa. Ingetaka kusema kwamba maafisa wetu wa usalama wamefanya kazi mzuri ya kuzuia uharibifu mwingi wa mali ya watu, kwa sababu tulikuwa na habari kwamba vijana na watu ambao wanafanya uhalifu walikuwa wanapanga kuja kwa Central Business District kupora mali ya wenyewe na kuvunja maduka, lakini maafisa wetu wameweza kuwazuia wasiingie katika Central Business District. Hakuna uharibifu wowote umefanyika katika Central Business District. Ile kidogo imewezekana kuchomeka kwa viosk ni nje ya town kule, kwa mitaa kama vile Kondele, Nyalenda, pia Ahero mahali kioski zilichomwa.
Unapozungumzia nje ya town kama vile Nyalenda na kadhalika, polisi walishutumiwa kwa kutumia pengine madai ya kutumia nguvu zaidi katika kukabiliana na hao waandamanaji, na kuna ile taarifa ambayo uliweza kutuelezea siku kwamba mtu mmoja, taarifa ya kufariki kwa mtu mmoja kule Maseno, na baadhi walijeruhiwa. Tumekwenda hospitali tumeona wengine walijeruhiwa, wana risasi pengine katika miili yao. Unafikiri polisi walitumia nguvu zaidi?
Hawakutumia nguvu kushinda ile kiwango ambayo inaruhusiwa kwa sheria, sababu sheria inasema kwamba iko wakati nguvu inatumika kulingana na ile kiwango ambao wale wanafanya hiyo uhalifu wanafanya. Ikiwa wanatumia force zaidi, force pia itatumika vile vile, ikiwa ni commensurate na ile threat ambayo iko kwa maisha ya wananchi na property yao. Ile wanandai wengine wanasema watu wameuawa 8, hiyo ni taarifa ambazo hazijathibitishwa, na tunasema kwamba mtu akiwa na ripoti yoyote kama iko majeraha ama kitu kama hiyo ambayo risasi imetumika, uchunguzi unafanywa kulingana na sheria ili tujue circumstances ambayo hiyo injury ama hiyo kuumia kwa mtu imetokea. Tuko na taasisi independent ambao zinachunguza kama vile IPOA, Kenya National Human Rights Commission, na zile ambao ni independent.
Na file zinafunguliwa kwa hizo cases, lakini zile zilikuwa zinaonyeshwa zingine kwa mitandao kwamba watu wameuawa watano wanaonekana. Hizi ni picha ambazo sio za wakati huu. Tunaona zingine ni zilikuwa zinatolewa kutoka 2007 and 8 post election violence. Tunasema kwamba lazima mtu akifanya madai athibitishe, kwa sababu kama inadaiwa mtu amekufa, lazima hiyo tuone kwa mochari, na pia lazima tuone family kama imepoteza mtu tujue ni family gani. Lakini madai blanket, madai ambayo inafanywa na watu wengine kustumu maafisa wetu wa usalama, wengine hata wanadai iko bonde zimekuwa dammed kwa Lake Victoria. Nafikiri hiyo ni maneno ambayo inaleta wasiwasi na ni madai ambayo ni ya uongo. Yeah? Lazima tufuate ukweli wakati tunafanya kazi hii. By and large utulivu imerejea na polisi hawajatumia nguvu kuzida ile kiwango ambao sheria imeruhusu kulingana na vile hali iko.
Kaka Lofty huyo ni kamishna wa eneo la Nyanza, eneo zima la Nyanza kama vile Migori, Homa Bay na kadhalika, mpaka hapa Kisumu mahala ambapo tuko. Bwana Wilson Njega akithibitisha kwamba ukweli usalama umerejea katika maeneo hayo yote, tuzungumzie hata Migori, Homa Bay kama alivyosema na hapa Kisumu, na ni kwamba sasa shughuli za kawaida zimerejea. Narejea kwako kaka Lofty hapo Nairobi.
Shukran sana Rashid Ronald kutoka Kisumu, ukiwa na kamishna wa kaunti ile ambaye vile vile ni mshirikishi wa eneo la Nyanza Bwana Wilson Njega, akisisitiza kwamba askari hawakutumia nguvu kupita kiasi, ila twakumbuka kwamba ni katika eneo lile ambapo kuna mtoto wa miezi 6 alipigwa rungu pale kichwani akawa anauguza majeraha katika chumba cha kuangalia wagonjwa hali mahututi. Kwa hivyo moja kwa moja tuelekee kule katika eneo la Nakuru ambapo mwenzangu Bernadette Mwaura. Naam, kabla kwenda kule tuelekee mwanzo Kajiado.